Nimekuja kumshukuru. Kazi kubwa ya leo ni kuja kumshukuru Sheikh Sharifu na kushukuru sana ndugu yangu.
Allahu Akbar.
Nimeshinda kwa kura nyingi, nafikiri wananchi wenyewe mnajua.
Kwa kishindo.
Kwa hiyo nimekuja leo, kazi kubwa sana iliyonileta siku zote hizi, nilikuwa nafikiria lazima nisikose. Nikamwomba Mungu, kweli nimefika. Narudia, hata ninyi mashahidi pia na ninyi mliniombea, mashehe wote waliniombea, nikashinda. Kwa hiyo leo nimekuja kumshukuru Mungu, ambariki sana, awabariki sana.
Amin, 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 amin.
Pia uongozi wa dini ni uhusiano. Namshukuru pia, nawashukuru sana. Unajua kiongozi wa dini unakuwa na hofu ya Mungu. Mnakumbuka kulikuwa kuna msiba pale, lakini kilichofanyika baada ya kuona kuna msiba, pamoja na shughuli nyingi ya kuhubiri na kufanya mambo yote hapa, lakini aliweza kupunguza baadhi spika. Hiyo ni kuwa na hofu na Mungu, yaani kuwa na mahusiano na watu. Kwa hiyo anajali watu, ni mtu wa watu pia. Mungu akubariki sana, abariki sana wote.
Amin, amin, amin.
Kwa hiyo nimekuja kwa shukrani kwa niaba ya serikali na wafiwa wote.
Amin.
Nina mengi ya kusema, lakini naona muda hautoshi. Isipokuwa ngoja nimalizie hili la daftari la wapiga kura. Mkoa wa Pwani nafikiri ndio wa mwisho kabla kuja Dar es Salaam. Sisi mkoa wa Dar es Salaam itakuwa mwezi wa tatu. Lakini namshukuru pia, kama mnavyoona ni mtu wa dini anahubiri, lakini ameingia kuzungumzia mambo ya kiserikali. Kuwa mjitahidi itakapofika daftari la mpiga kura kwenda kujiandikisha. Kupiga kura ni wajibu wenu. Kwa hilo pia namshukuru. Mwingine singeongea haya kwa sababu anajua kuna Mungu na kuna serikali. Kwa hiyo namshukuru pia kwa hilo. Ameanza kuhamasisha kwa niaba yetu sisi viongozi wa serikali. Kwa hiyo Sheikh Sharifu, Mungu akubariki sana sana sana.
Amin, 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 amin.
Akuongezee maisha marefu na maisha mengi. Ufike miaka hata 120 uendelee kuhudumia watu. Asalamu alaykum. Bado naendelea. Pia ameombea serikali. Ameanza rais, wabunge, diwani, mpaka sisi wenye viti. Kwa hiyo mimi namuombea, namshukuru sana, najikabidhi sana kwake, aniombea afya njema, niwe na afya njema, hata uchumi wangu na mambo mengine yanayotangulia yanayoendelea huko mbele. Mungu akubariki sana. Kwa leo muda ni mfupi, siku nyingine nitaongea mengine zaidi. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar.